Jambo la muhimu na la kusikitisha kabisa kwa kizazi cha sasa hivi ni kwamba wanaume wa leo viwango vyao vya homoni ya testosterone viko chini sana kuliko vizazi vya nyuma vilivyopita. Hii yote ni kutokana na mfumo wa maisha wa sasa hivi. Mfumo wa maisha haupingiki kwa sasa hivi. Vyakula unavyokula sasa hivi hauna control navyo. Ulimaji wa vyakula sasa hivi unalimwa kilimo biashara. Hivyo hata kama ukisema kwamba chakula cha asili, mchicha wenyewe unalimwa kwa dawa, hivyo kukosa vile virutubisho ambavyo wazazi wetu walikuwa wanavipata kutoka kwenye vyakula hivi. Leo hii matatizo ya uzazi yamekuwa ni makubwa sana hasa kwa wanaume, tofauti na kwa kipindi cha nyuma ilizoeleka kuwa wanawake ndio wana changamoto nyingi za uzazi, lakini leo changamoto nyingi za uzazi ziko kwa wanaume kutokana tu na mfumo huu wa maisha. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi yangu, mtoto wako wa kiume sasa hivi anakula nini? Chakula unachomlisha leo hii mtoto wako wa kiume unategemea baada ya miaka 20 atakuwaje? Kizazi cha sasa hivi kiko hatarini zaidi kupitia mfumo wa ulaji. Changamoto za kiafya zimekuwa ni nyingi zaidi, hususan kwa changamoto za uzazi, hasa kwa wanaume zaidi kuliko kwa wanawake. Kwa sasa hivi hatima ya wanaume iko hatarini zaidi. Wewe ambaye unapitia hali yoyote ya kiafya, nipo hapa kuweza kusaidia kukuletea virutubisho ambavyo vitasaidia kwenda kuondoa madhara ya vyakula tunavyovitumia kwa sasa ambavyo vimejaa kemikali sumu, kwenda kurejesha virutubisho ambavyo vimekosekana mwilini kutokana na kukosa virutubisho asilia kutoka kwenye vyakula. Afya yako ni uwekezaji wako. Unapoona video hii ni ya muhimu sana kwako wewe kuweza kushare na mtu mwingine ili kuweza kuokoa afya yake ya uzazi.